ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Mola subhanahu wa ta'ala, kwani kwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo kufaulu hapa duniani na akhira. Alisema Mola subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Tukimcha Mola subhanahu wa ta'ala, la kwanza atutengezea dunia yetu. Wayaghfir lakum dhunubakum, ukishateleza ulifanya mabaya ukatubia kwa Mola subhanahu wa ta'ala, atasamehe madhambi yenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, mwenye kumtii Mola subhanahu wa ta'ala na mtumi wake ndiye alifaulu hapa duniani na akhira. Naam, ayuha alahbabu fillah, khutba leo insha Allah itakuwa kwa maudhui likulli bidayatin nihaya, kila kenye kina mwanzo kina mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala alisema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mola subhanahu wa ta'ala peke yake atakayebakia mpaka malaika mpaka malakul maut, na yeye itakuja siku yake kuondoka hapa duniani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi maarufu ambao ni wasia wa Sayyidina Jibril kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atani Jibril faqala ya Muhammad, alijia mimi Jibril akaniambia, ya Muhammad, ish ma shita fa innaka mayitun, uishi utakapoishi miaka yote, kuna siku utaondoka duniani. Ish ma shita, ishi 50, 60, 70, 100, ufike mpaka umri wa Nabiullahi Nuh, kuna siku utaondoka. Ndio yule mama akaonekana amekwenda kaburini walia kwamba mtoto wake amekufa mchanga. Aliulizwa, kwani alikuwa ana umri ngapi, miaka mingapi? Alisema ana miaka kama 400 tu, umri wa zamani, miaka kama 400 tu. Ndio akaambiwa kuna watu watakuja umri wao ni 50, 60 na 70, hawapiti, kidogo watapita. Akasema mimi ningekuwa umma kama hao, mimi umri mchache kama huo ningeutumia kwenye sujudi, nikaungojea tu ile mauti, maana wapita mara moja, ghafla utaona tu tayari umefika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia wa kwanza Sayyidina Jibril akamwambia, ya Muhammad, ish ma shita fa innaka mayitun wa ahbib man shita fa innaka mufariquhu, umpende utakayempenda. Ni ada na ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba utaondoka, ama umpende bibi yako utatangulia umwache, ama akuache wewe atangulie mbele ya haki. Uwapende watoto wako kiasi gani, kuna siku ama ni wao watatangulia ama wewe utatangulia. Sababu dunia, chochote cha dunia si cha kudumu, si maisha ya kweli. Utakuwa uwe na afya leo, kesho utaona una maradhi. Uwe na pesa leo, utaona kesho zimeondoka. Uwe na umri wako na uhai, pia utaondoka, na ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, ufanye utakavyofanya, liwe ni nzuri utafaulu, na liwe ni mbaya utakuwa utapambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Utapambana na Mola Subhanahu wa Ta'ala kiwa amekukataza jambo ukalifanya, sasa ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukusamehe na akitaka akutupe motoni, waliyadhu billah. Ayuha alahbabu fillah, kuna siku yangu mimi na wewe itakuja.
Tusipende, tuwe tayari tusiwe tayari, tuwe ni wadogo tuwe ni wazima, tuwe tuna afya hatuna afya, tuwe matajiri tuwe maskini, tuwe mdogo ama ni mtu mzima, utaondoka na uiage hii dunia. Ndio moja kutoa mfano, alisema hii dunia ni kama airport, nyote mna tikiti yenu ishafanya confirm kabisa kwamba mtaondoka na ndege yenu ni ndege fulani, lakini wewe tarehe hujajulishwa, ukaambiwa saa yoyote wewe kaa pale airport, saa yoyote utaondoka. Almautu yati baghta, takuja ghafla. Ndiyo sasa kuondoka, tutaondoka, lakini kwenye kuondoka hapa duniani kuna sampuli mbili. Kuna wale walioridhikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wataondoka huku wamepata husnul khatima. Kuna na wale hawakupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, walimuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, wataondoka na suul khatima, waliyadhu billah. Sasa kitu kwenye safari hii, la kwanza ni kwamba wewe hujui utakufa vipi. Hujui utakufa baharini, utapigwa na gari, utakufa kwenye koma, utakufa na maradhi ya moyo, hujui kaifa. Na lingine ambalo hulijui mata, kwenye rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujui utaiaga lini dunia. Utaona mtu anapanga marefu, miaka marefu, lakini maskini ana miaka kidogo iliyobakia, pengine ni mwaka wake wa mwisho kabisa. Wa aina, na utakufa wapi hujui kabisa. Haya matatu: utakufa vipi, utakufa lini, utakufa wapi, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anajua. Ndio akasema kwenye mwisho wa sura As-Sajda, wala tadri nafsun madha taksibu ghada wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake ambaye anajua. Naam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mafundisho yake anatuambia akthiru min dhikri hadhihi ladhat, mufanye kwa wingi kukumbuka uwago wa dunia yenye kukata familia. Mke, una mke wako, mambo yaendelea vizuri, mara ghafla aondoke. Una mtoto wako wewe, mtoto ni yule peke yake, mara aiage dunia. Ndio tukasema dunia, chochote cha dunia si cha kudumu. Maisha ya kweli ni kule, uhai milele, unacho milele, uko na mke wako milele, uko na familia yako milele. Ndio utaona kwenye Suratul Fajr mwanadamu anasema ya laitani qaddamtu lihayati, fadhali mimi anapoona mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala anamngojea, ya laitani qaddamtu lihayati, atajuta mwenye kufanya mabaya, atajuta ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Mola anasema naam, ayuha alahbabu fillah, anatuambia al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr, usiku ukawa mrefu kiasi gani, lazima alfajiri itafika. Wal-umru mahma tala fala budda min nuzuli al-qabr, umri wako ndugu yangu ukawa mrefu kiasi gani, miaka 50, miaka 60, miaka 70, ukafika 100, na kuna siku ile kaburi ndogo yenye giza, familia yako wakupeleke, wanaokupenda wahakikishe wamekufinikia yale mawe, wawe wa kwanza wa kukulemeza mchanga. Utashuka pale, ni amali yako peke yake ndio itakusaidia siku kama hiyo. Ndio unaambiwa kullu ni untha wa in talat salamatuhu, kila mmoja aliozaliwa na mama hata akawa vipi, atakuja kuna siku atakuja kubebwa na yeye kupelekwa kwenye safari kama hiyo.
Lakini ni mawaidha sampuli gani? Kwamba wamuona ndugu yako pengine ana afya yake, pengine ana mali yake, ana makazi yake, akaiaga hii dunia ghafla bila maradhi. Maradhi si lazima maradhi. Ndio kuna kisa hivi karibu Uzunguni kilitokea. Kuna mama ni mtu mzima, si maradhi yanakuua. Kuna mama ni mtu mzima miaka 80 na mtoto wake yoishi Italy, akawa mamake yuko UK, akapigiwa simu akaambia uingie haraka, mamako aweza kufa anytime. Dokta amesema kwamba anytime aweza kufa, njoo haraka. Akaja baada ya masaa kidogo akaja. Kufika pale siku ya kwanza akamtembelea mamake hospitali, siku ya pili, siku ya tatu, ghafla akafa yeye yule mwanamke. Baada ya wiki moja mama akapoa, akaenda nyumbani. Mauti ndugu yangu si ya mwenye maradhi. Mara nyingi unamwona mtu mzima ukajiona ukajipa hope wewe kabisa kwamba mimi bado ni mdogo, mimi bado ni hili na lile, lakini yaweza kuja ghafla. Nenda katembee, ndiyo kafa bil mauti wa'idhan. Nenda katembee makaburini ukamwone mdogo alimtangulia, tajiri alimtangulia, mwanamke alimtangulia, mwanamume aliyo tayari asiyekuwa tayari ametangulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni mawaidha tosha. Lakini mbona nyoyo zetu zilikuwa hivi? Mauti twazipeleka ni mahali pa kukutana watu, ikawa uko na simu zako, hata wengine waingie kwenye mafacebook, wengine wawe wanacheka, hawana habari, hata si mawaidha yoyote. Umeona hayo, ndugu yako ametangulizwa. Wewe kama sala zako zina matako ni kurakibisha, kama mambo yako yana matako ni kuyarakibisha, na wewe yaweza kujia saa yoyote. Lakini maal asafi shadid, utaona watu hawaidhiki na yale mawaidha ya mauti. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu wa radiyallahu anhu anasema, an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Mwanadamu yualilia hii dunia aipate kisampuli yoyote. Ndugu yangu Muislamu, riziki zako umeandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile ajali yako imeandikiwa. Huzidishiwi shilingi moja wala upunguziwi. Haina haja utafute kwa njia za haramu, haina haja kutafuta kwenye njia za riba, haina haja kwenye khiana, kwenye urongo na zote ni kujibebesha mzigo bure. Ndio anasema Sayyidina Ali karramallahu wajha, an-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Ni kuyawacha kile kidogo Mwenyezi Mungu amekupa akutilie baraka tosha. Anasema la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha, mwanadamu haendi kuishi kwenye nyumba ambayo kaburini, illa allati kana qabla al-mauti yabniha, isipokuwa ile nyumba kabla ya mauti ulikuwa ukiijenga. Hivi kuja msikitini wewe waijenga nyumba yako ya akhira, hivi kusali alasiri waijenga nyumba yako ya akhira, kusoma Qur'ani waijenga. Lakini ukipuza ukafata dunia, anasema fa in banaha bikhairin, ikiwa umejenga nyumba yako, kaburi yako, nyumba yako vizuri kwa khairi, kwa amali njema za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, taba maskanuhu, wallahi umefaulu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hii kaburi imma rawdatun min riyadil janna. Moja kwa moja ndugu yangu Muislamu, ambao unaiona ni mbali kuingia kaburini, leo yaweza kutangazwa kwamba mimi ama wewe umetangulia, kesho ukaiona ile kaburi. Haya unaambiwa si mbali na wewe. Anasema fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, akiijenga hii nyumba yake kwa khairi, kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, taba maskanuhu, atakwenda ataishi maisha mazuri. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, akaijenga kwa machafu, kuwacha sala, kufanya mabaya yote, ukajua kwamba mauti yaweza kuja saa yoyote, na huku endelea na machafu yako, khaba baniha, umejiharibia nyumba yako. Ukiteremka ni vile ulojenga, utakwenda utakutana nayo. Na akaendelea Sayyidina Kuwa lile pupa la kuishi milele hapa duniani ndio linakupa false hope kabisa. Almautu yati baghtatan, mauti unakuja ghafla, unakuja ghafla hivi, moyo wako wagonga mara elfu kadhaa kwa siku, dakika kidogo tu ukasimama, wewe ushaiaga dunia. Walqabru sanduqul amal, na ukiingia kaburini ni zile amali zako nzuri ulizozitanguliza zitakusaidia, na vile vile amali zako mbaya zitakuwa zenye kukumaliza pale kwenye kaburi, waliyadhu billah. Naam, ayuha alahbabu fillah, tulisema kwenye hii safari ya dunia sote tutaiaga hii dunia. Naweza kuambia takriban miaka 100 yajao, baada ya miaka 100 sote tulioko hapa tunaweza kuwa sote hatuko tena. Kabla ya miaka 100 walikuwa watu mbele yetu, na kabla ya hapo naweza kusema takriban baadhi ya miaka 100 sote tukawa tuko ndani ya makaburi. Naam, ayuha alahbabu fillah, kwenye safari kama hii kuondoka, kuiaga, kufa, mimi nitakufa, wewe utakufa, kila mmoja atakufa, lakini utakufa sampuli gani? Je, utaridhikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Je, kaburi yako utakuwa umeipamba? Je, ukienda kule kusimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema waqifuhum innahum mas'ulun, hali yako itakuwa vipi? Je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni wale anajifakhiri na wao na kukupenda upate shifaa yake? Ndiyo Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardah anasema mtu mema, mtu mwenye kufanya mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtumia kwenye njia nzuri mpaka akiaga hii dunia. Anasema idha arada Allahu bi'abdihi khairan istamala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtakia kheri mja wake humtumia. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, qalu kaifa yasta'miluhu, Mwenyezi Mungu anamtumia kwa njia gani? Qala sallallahu alaihi wasallam yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautih, anamwafikia afanye amali nzuri kabla ya kuiaga hii dunia, ampe husnul khatima, aiage hii dunia ilhali amepata husnul khatima. Naam, ayuha alahbabu fillah, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha alimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa'ah wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqaa'ah, mwenye kupenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda kukutana na mtu kama yule, na mwenye kuchukia kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola pia naye huchukia kukutana na mtu kama yule. Ndio Sayyidina Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni mauti ya Rasulullah? Sote tunachukia mauti. Akaambia si hivyo, ni mtu mema akionyeshwa aendapo mazuri aliyofanya, ataonyeshwa yoenda wapi. Ndio utaisikia ile jeneza inasema nini? Qaddimuni, qaddimuni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema munipeleke haraka kwenye kaburi yangu. Na akiwa mtu mbaya, ya laitaha aina tadhhabuna biha, ilie ile jeneza, ule maiti aliye, ya laitaha aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi? Mtu mema aonyeshwa anapoenda yuafurahi kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mtu mbaya anaonyeshwa mabaya yanamngojea, na yeye pia husikitika kwamba yuenda mahali kama hapo. Ayuha alahbabu fillah. Naam, husnul khatima, husnul khatima ndiyo lengo kubwa sana kila mmoja wetu amuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye safari yake ya hii dunia. Husnul khatima na suul khatima nini maana yake? Husnul khatima ni kwamba wewe uondoke hapa duniani umeridhikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ilhali wafanya amali ambayo imeridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huku wasali waiaga dunia, huku kwenye haji waiaga dunia, husnul khatima. Na huku huko hunywa pombe ukaiaga dunia, wafanya zina ukaiaga dunia, ni suul khatima, waliyadhu billah. Naam, tukisikia husnul khatima lazima tujue tutaipata vipi na sisi. Asbabu husnul khatima, la kwanza ni alistiqama, uwe na msimamo kwenye ibada yako, kwenye Istiqama. Ukiwa na al-istiqama utafaulu. Si leo mgonjwa unasali, kesho una afya, leo una afya utasali, kesho ni mgonjwa usali. Leo mambo yako yenda vizuri utasali, kesho umeharibikiwa ndio utaingia msikitini ulie uombe nini, mara moja ukishafanikiwa ndio huji tena. Leo hapa wamuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye watu, mara wengine wakisafiri kwenda nchi nyingine wanajiona kwamba Mola hawaoni tena, ndio wakaanza machafu yao. Utaona kwenye nchi za Kiarabu na wapi wanasafiri kwenda Europe, siku za joto kwao wanakwenda kufika pale wakafanya zinaa na mengine na mahamri na mengine na yote, wanaona kwamba kama Mola Subhanahu wa Ta'ala haoni. Ndio moja mzungu kutoa kisa chake akisema, la ajabu niloliona kwamba nilikuwa ndani ya ndege imetoka nchi ya Kiislamu, nimependa niliyoona mara ya kwanza, nikaona wanawake wameketishwa upande wa kulia, wanaume upande wa kushoto, wanawake wamejifunika vizuri na mahijabu zao, wanaume wamevaa kanzu zao wako vizuri, mimi nimekaa nyuma kabisa. Mara ghafla nikalala, nikalala mpaka safari imefika. Nikifungua macho naiangalia wanawake wote wamezitupa zile hijabu na wanaume pia wamejipanga, wenye shoti, wenye haya na yale. Nikasema ni ile ndege niliyoipanda mimi ama ni vipi? Maanake mabuibui manini ilikuwa upande huu, wanaume wanawake walikuwa ni nyeusi kabisa, mabuibui yamejifunika vizuri, upande huu makanzu na manini. Nikaona mabuibui yametolewa, wengine wameingia chooni wakavaa maskati na manini na manini. Ndio akasema nimeona ajabu kabisa. Ndio ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunt, muogope Allah subhanahu wa ta'ala utakapokuwa, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, usimdharau Mola subhanahu wa ta'ala. Ukaogopa wanadamu kuona wewe hapa waogopa fanya machafu yako, waenda kule ukamdharau Mola subhanahu wa ta'ala. Mimi Mola akiniona ni sawa, malaika wakishuhudia ni sawa, bora wanadamu wasinione wakawa watanizungumza kunisema mabaya. Mimi najulikana alhamdulillah, na kanzu zangu ni shekhe ni nini, lakini wakiniona nafanya hayo mabaya watanizungumza. Lakini Mola subhanahu wa ta'ala, ayuha alahbabu fillah, anakuona. Husnu dhanni billah ni moja kwenye sababu nzuri ya kupata husnul khatima. Ukifanya mazuri ujue kwamba rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukusamehe madhambi yako hata ukafanya vipi. Usikate tamaa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwamba umejaribu yote, mlilie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Lingine ayuha alahbabu fillah ni taqwa, kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala utapata husnul khatima. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu kwenye kutueleza takwa, ucha Mungu nini, akasema at-taqwa khawfun min al-jalil, kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala utakapokuwa uko peke yako, uko kwenye giza, uko kwenye watu, umwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, na kuifuata Qur'ani tukufu. Waridha bilqalil, uridhike na kile kidogo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa, hakushindwa kukupa wewe. Utaona vijana wengine miaka 20 mabilionea. Je, Mola Subhanahu wa Ta'ala atashindwa kukupa wewe? Mara nyingine ndio unaambiwa wewe uwaweza kuwa umepawa ukaenda ukaharibika ukawa Karun, ukakufuru kabisa, ukaiacha dini. Ndiyo rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine hakukupi, umshukuru, ama atakupa umshukuru, ama atakunyima kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, usubiri. Njia zote mbili utakuwa waenda peponi. Naam, ayuha alahbabu fillah. Akasema takwa yenyewe wal istidadu liyawmi rahil. Takwa ya kweli ni mwanadamu ambaye anajiandaa siku ya kuiaga hii dunia. Kuna siku anajua mimi nitakutana na Mola, ni hali yangu itakuwa vipi? Alkayisu man dana nafsa, mtu mwenye akili sana ni mwenye kujihisabu saa zote, akajitayarisha siku atakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine ni twende twende twende, wangoja mpaka malakul maut aje. Itakuwaje hali yako ndugu yangu? Umekataa kuamka salatul fajr, waweza kuamka kaburini ukajiona tu Salatul fajr umekataa kuiamka, ukaamka malaika wamekaa mbele yako wanakuuliza hali yako na hali yangu itakuwaje? Ayuha alahbabu fillah. Naam, moja kwenye sababu kubwa ya husnul khatima ni tauba. Ukiwa umekosea njia ya sawa ya kwenda ni hivi, mimi na wewe si minal masumin, sisi si kama malaika ama mitume, twaweza tukakosea, lakini mwenye kukosea ambao anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule akishafanya makosa anakimbia, anarejea kwenye njia ya sawa. Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe bora wenye kufanya makosa ni wale wanakimbilia Mola subhanahu wa ta'ala, wakaomba msamaha, wakarejea kwenye njia ya sawa. Naam, husnul khatima unaipata ikiwa una mudawama ala taa, taa na mazuri waendelea kuyafanya, utaiaga hii dunia ilhali na wewe uko kwenye hali nzuri. Na nyingine anasema moja kwenye sababu za husnul khatima ni almuhafadhatu ala salawati, hizi sala zako kuhakikisha unaziswali kwenye nyakati zake ni moja kwenye sababu ya kupata husnul khatima. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, ni dua, kumwomba Mola subhanahu wa ta'ala kwa wingi akupe husnul khatima. Moja ambalo nimeliona mimi kwa shekhe wangu, nilistaajabu, nimemwona akiketi anaomba Mungu subhanahu wa ta'ala husnul khatima, amesimama yuomba husnul khatima, yuingia kwenye gari aomba husnul khatima. Mwaka mmoja uliopita hapa, mara Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akampa husnul khatima ya ajabu. Nilikuwa nikisoma kwake, akaniambia hiki kitabu tulokianza hatukimalizi, mimi ninaenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naambia inshallah, tulikuwa tunazungumza haya maradhi yote. Aliniambia mimi ninaenda na hichi kitabu hatukimalizi. Niambia mimi utakwenda, ikimalizika visa yako utarudi. Aniambia visa yangu ni miezi 9, mimi naona sitotaka kuirenew ile visa. Akapata husnul khatima. Alikufa usiku wa Isra wal Mi'raj, akasaliwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazikwa Jannatul Baqi' pale karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna husnul khatima nzuri kushinda hiyo, ayuha alahbab fillah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Naam, ayuha alahbab fillah, ukiwa umepata husnul khatima, wewe mwenyewe unayoiaga dunia utaelewa. Utaijua vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Kabla hujaiaga hii dunia ukawa una istiqama, msimamo mzuri na ucha Mungu, malaika wanakuja saa ya kuiaga dunia wanakuambia alla takhafu, unapokwenda usiogope, wala tahzanu, unayoacha nyuma familia yako Allah atahifadhi mambo yako yote. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, ile pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia saa zote kwenye Qur'ani, basi twende waenda peponi. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi malaika tulikuwa na wewe kwenye mambo mazuri hapa duniani na akhira tutahakikisha mpaka tukupeleke peponi. Na ukiwa pia alama nyingine ambayo utaisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye sote wenye kusikia alama kama hizi tunapoiaga hii dunia. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakutumia malaika kwenye Suratul Fajr, anasema ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako ilhali Mola ameridhika na atakuridhisha. Fadkhuli fi ibadi, uje uingie uwe na waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie kwenye pepo yangu. Naam ayuha alahbabu fillah. Na alama nzuri za husnul khatima ni mtu kuonekana huku yatemka shahada, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Na alama nzuri ya kujua kwamba mtu amepata husnul khatima ni kufa kwenye amali nzuri. Na ni ngapi na wangapi tuliwaona huku wanasujudu na wameaga hii dunia, huku wanacheka wameiaga hii dunia, huku wanafunga wameiaga hii dunia, na huku Wanasoma Qur'ani, wameiaga hii dunia. Hali yangu na hali yako itakuwa vipi? Ayuha alahbabu fillah, lazima ndio tufanye wingi wa kuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ayuha alahbabu fillah, husnul khatima opposite yake ni suul khatima. Kwenye safari kama hili, kuna mara nyingine utakuwa waondoka hukuridhikiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, wafanya jambo ambalo Mola halipendi na roho yako ikutoke. Hali hiyo ndio itakuwaje hali yako? Man asha ala shay'in mata alayhi, mtu jambo lolote ambalo unadaimu kulifanya utakufa hali hiyo. Kama uko kwenye klabu, mara nyingine roho yako iweze kutoka pale. Kama uko kwenye wapi, utamalizikia pale. Kama wewe ni imamu msikitini, utaonekana. Ni vile vile ulikuwa ukiishi ndio waweza kuiaga hii dunia. Naam, sababu moja kubwa ya kwamba kupata suul khatima ni tarkul faraid, kudharau sala zako, kudharau kila uliofaradhishiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kudharau sala ya alfajiri, nitasali wakati ninataka mimi, sala kuzisali msikitini sitojali, kuamrishwa sala zako ndio moja. Akawaona vijana wawili wanasumbuka, waenda kusafiri kutafuta kazi, akawauliza, je, hamkutafuta hapa? Tumetafuta tukupata. Ilaka yenu na Mola ni vipi? Akaambia, alhamdulillah, Muislamu mimi. Wasali? Akaambia, mimi alhamdulillah, mimi kila Ijumaa mimi nasali. Mimi nasema ukweli, sitaki nizungumze uongo, kila Ijumaa mimi nasali. Akasema subhanallah, na ni Muislamu wewe? Akasema huyu wa pili na wewe? Akasema alhamdulillah, mimi ni bora kushinda huyu, kila siku nasali mara mbili, singoje kila Ijumaa, kila siku mimi nasali mara mbili, asubuhi na jioni. Naam, ayuha alahbabu fillah, ukiwa waziwacha zile faradhi ukazidharau, waweza hali yako ukafa vibaya, waliyadhu billah. Nyingine ni kufanya machafu, irtikabu muharramat, kufanya machafu, kutojali kabisa. Ujue roho yako yaweza kuiaga hii dunia ilhali uko kwenye yale machafu. Wangapi wafanya zina? Wangapi huku wamelewa taabani, wanaambiwa useme la ilaha illa Allah, unaambiwa useme la ilaha illa Allah, haimtoki. Na lingine, ayuha alahbabu fillah, shetani ambalo nalipenda sana, ataswifu bitauba. Wewe umefanya mabaya, akwambia ngojea tu utatubu tu, bado mdogo wewe, utakwenda haji wewe, yote utasamehewa wewe, bado kijana mdogo wewe. Ujue kuna wadogo ndugu zako ambao wako pia kaburini, kuna wengine miaka 15, 20, 30. Almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal, waweza kuiaga hii dunia saa yoyote. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, uququl walidain, kwamba ukawa ni mbaya, huwatii wazazi wako ni moja kwenye sababu kwamba usipate husnul khatima. Yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye hali ya kufa, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Saidina Bilal na wengine, nendeni mumlaki la ilaha illa Allah. Akaambiwa sema la ilaha illa Allah, haitoki. Usione la ilaha illa Allah unayosema hivi, wakati wa mauti malaika wamekuzingira, hali ngumu, haitoki la ilaha illa Allah, isipokuwa ukiwa umepata taufiki la ilaha illa Allah. Sahaba kama huyo akiambiwa sema la ilaha illa Allah haitoki. Ndio akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, haitoki la ilaha illa Allah. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mamake, vipi ilaka yako na mtoto wako? Akaambia ni sawa, yosali yafanya yafunga. Hiyo ni ilaka yake na Mola, ilaka yake na wewe ni vipi? Anasema anamtanguliza mke wake kuliko mimi kwenye mambo. Akasema basi ndio imekuwa sababu ya kuzuia shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha kuni achomwe hapo hapo. Mama kwenye ile rahma yake akasema, utamchomaje mtoto wangu mbele yangu? Nimemsamehe. Aliposamehewa na mama, akaambia useme la ilaha illa Allah, ile la ilaha illa Allah ikatoka. Ayuha alahbabu fillah, la kumalizia mwisho, alama pia, kuna alama ya kujua kwamba mtu amepata husnul suul khatima wal iyadhu billah. Moja ni kwamba akiwa kuna amepata maradhi, yuko kwenye maradhi, yakasirika kasirika, nini Mola nimefanya nini? Mbona maradhi yote ni mimi? Ina faida gani kama ichukua roho yangu? Siachukue tu kunitia maumivu haya, bili iwe ndefu na nini, ya nini haya yote? Ya kufuria neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine ni wenye kuosha maiti wameziona sura za Na nyingine ni huku ukiwa waambiwa utemke kalima ya la ilaha illa Allah, mara ikawa haitoki kabisa, na ukaiaga hii dunia na huku umekataa kusema la ilaha illa Allah. Ndio moja akaletewa Qur'ani, alikuwa yuko kwenye machafu yake yote, akaambia yuasomewa Qur'ani, akasema ondoeni Qur'ani, siamini Qur'ani, na roho yake